Ni jema sana. Hivi sasa mama mtu mzima wa miaka 60 mpaka 76 anahifadhi Qur'ani pale. Ameshaishi huku duniani miaka mingi. Leo kuna kijana ana miaka 20, 19, hana aya hata moja aliyohifadhi, hana juzuu hata moja, alafu anataka Mwenyezi Mungu ambariki afike miaka 60 na 70 akiwa imara kama hawa mama niliowaona hapa. Ndugu vijana, neno la Mungu haliliwi likatafunwa kama chakula. Neno la Mungu lina uzima ndani ya mioyo yetu. Ukimwona mtu mzima na nidhamu yake amelishika neno la Mungu, na ukimwangalia ukamlinganisha na vijana wengine wa umri wa sasa, unaweza ukasema labda wanalingana au huyu mama wa leo ni kijana kuliko yule, kwa sababu neno la Mungu linatengeneza mambo mengi katika maisha yetu. Na ukitaka ufike umri ule wa mama yule, basi kuna kiambatisho cha neno la Mungu ndani yake ambalo amelihifadhi likampa tumaini na kuvuka mitihani yote. Kwa hiyo nimefurahishwa sana na hiki kitu. Natamani ujumbe huu ufike kwa vijana wote, waelewe kwamba pamoja na kula ugali, pamoja na kula wali, pamoja na kunywa chai, kahawa, keki na vitu vyote, kuna chakula kingine kiko ili kikuvushe katika msongo wa mawazo wa kujiua, kukata tamaa na kushindwa na kukosa tumaini na familia kubomoka, ambalo ni neno la Mungu. Takbir! Lazima tuyaseme haya mambo kwa uwazi. Hata sisi mnaotuona hapa, wengine wanasema kwamba nataka nikikua niwe kama Dr. Samia Suluhu Hassan, nataka nikikua niwe kama sijui waziri nani. Ni kwa sababu tunadumu kwenye kulitafuta na kulihifadhi na kuheshimiana na kuwabariki wengine wote waliolihifadhi neno la Mungu. Mafundisho haya tunapenda yafike kwa vijana wote, na nyinyi hapa mmenihakikishia mna hamasa kubwa kutoka kwa jamii, na sisi tutawaunga mkono. Lakini kuendesha mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa kina mama watu wazima, hili tumesema tukikaa vizuri basi tunaendelea kulisukuma mpaka lifike huko chini. Watu wana njaa na kiu, sio ya hela tu, na sio kwamba mwenye hela peke yake ameweza kufanikiwa mitihani ya dunia hii. Amepata hela akadumbukia saa nyingine kwenye dawa za kulevya, akadumbukia kwenye mmomonyoko wa maadili, akadumbukia kwenye kukatili, akafungwa, wako jela kule, wamejazana. Kwa sababu gani? Kuna chakula kilikosekana ambacho ni chakula cha neno la Mungu. Mwenyezi Mungu mliyemuimba hapa na kumuhifadhi ndiyo hukuvusha na mitihani nyingine ya kuvutia inayopendeza. Mtu anaona kwamba ni ufahari kutumia dawa za kulevya, mtu anaona ni ufahari kukatili wenzake, kubaka na kulawiti. Ana hela saa nyingine, ana kila kitu, amepungukiwa hekima ya uhifadhi wa neno la Mungu. Kazi hii sio ndogo, tujipigie makofi tena wote tulioko hapa. Ndugu zangu, lingine, mmeweza kumiliki usafiri wa gari aina ya Noah, hongereni sana. Inaonekana taasisi hii ina mwelekeo mzuri sana na ina kusudi kubwa sana mbele yake. Na nilikuwa naongea hapa na dada yangu pale, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, nikasikiliza kina mama wanavyoimba pale hizi juzuu, nikasema kumbe hata dunia ifike mahala labda vitabu vipotee, kitabu cha Qur'ani tukufu tayari kimeshaandikwa, wakikusanyika watu 10 wanakiandika upya. Nikasema hii ni hekima ya kimungu na haya ni maono marefu sana ambayo kama hatuwezi kuhifadhi neno la Mungu, sasa tunahifadhi nini? Lazima kila mwenye neno la Mungu aliandike moyoni mwake. Amenipa mtihani kidogo, na mimi nikakae kule niangalie kwa imani yangu, hivi najua haya ngapi? Takbir! Ni mtihani huu, ni mtihani mzuri sana. Vitu vya kidunia vinaharibika, lakini kilichopandwa moyoni hakiharibiki. Wakikutana watu watano sehemu, wanaandika upya, wanaongea upya na wale watu bila kuhitaji makaratasi yaharibikayo. Kumbe tuna makaratasi ya dumuyo katika mioyo yetu, na Mungu, Mwenyezi Mungu huwa anayasoma yale. Takbiri ndugu zangu. Basi ndugu zangu, nisiwe mwongeaji sana. Kabla sijasema alichonituma kingine, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Nimsemee rais wangu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba alipoanzisha hii Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, alikusudia amsha amsha za kimaendeleo na ustawi wa jamii ziwe juu, lakini kwa kumuinua mwanamke kiuchumi, kielimu, kiuongozi na katika mambo mbalimbali, kwa sababu kumshusha mwanaume chini, hapana. Takwimu tu ambazo hata mtu yoyote akiziangalia aliona wanawake ndiyo mawaziri wakuu wa kule kwenye familia zetu. Yaani huyu mwanamke yeye anakimbiza wizara ya afya, kwa sababu akiamka wale watoto alolala nao, akiangalia tu hivi anasema huyu anaumwa, huyu anaumwa, huyu nianze na uji nimpeleke hospitali. Akiangalia mwingine ana begi la kwenda shule, huyu atachelewa shule, anajigeuza waziri wa elimu pale. Akiangalia maji yamepungua hapa, haya maji haya nikakinge, anajigeuza waziri wa maji. Huyu mama huyu akiamka anajua kama ni mkulima, mbegu imeisha, nikanunue wapi mbegu ili watu wakalime au mimi mwenyewe nikalime, kajigeuza waziri wa kilimo. Huku ana mifugo ujue, kuku wanamsubiri kule, huku ana mbuzi, lazima ajue nani anakwenda kuwachunga. Huyu mama anajigeuza hapo ni waziri wa mifugo. Ni wizara gani huyu mama hajigeuzi? Mimi mnitajie katika maisha yake ya masaa 24 pale nyumbani kwake. Mama hujigeuza pia waziri wa ulinzi, aangalie milango imefungwa yote, kitasa kimeharibika. Wanawake oye! Wanawake oye! Hivi jamani, mtu huyu ambaye kukikucha anajigeuza yeye waziri wa wizara zote, kwa nini asiundiwe wizara yake? Wanawake, wanawake oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Huyu mama bado hajaishia hapo, hujigeuza waziri wa fedha. Mawaziri wa fedha wanawake oye! Anaachiwa hela na baba, baba anaondoka, mama anaanza kusema mume wangu leo Mwenyezi Mungu kambarikia 10,000, humu ndani nina mgonjwa, humu ndani sijalipa bili ya maji, humu ndani luku inakwisha, ana balance mambo hapa, chakula kenyewe hakitoshi. Hasa hapa mimi nijigeuze mchumi, nianze kupanga. Ilikuwa tule nyama leo, lakini nitaenda kununua dengu, si protini hiyo jamani? Anajigeuza mama huyu. Sasa hapa leo ilikuwa nifanye nini tena jamani? Hapa hawa watoto hawa ilikuwa kwamba wanataka wanywe juisi fulani, lakini hela haitoshi. Nikachukue marozela kwanza, yanaongeza damu, niachemshe mimi niwaweke sukari. Wanawake oye! Nani kama mwanamke? Hayo ndio yalikuwa maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba sasa watu hawa wenye shughuli hizi ambazo wanakimbiza mbio wizara zote katika miji yao, ni watengenezee wizara, ni wainue kiuchumi kwanza. Na wainuaje kiuchumi? Akasema hii mikopo ya 10% hii imekuwa na malalamiko malalamiko, wengine wanapata hawarejeshi, wengine wanatengeneza vikundi hewa. Hebu rejeeni mkaangalie mfumo utakaofanya wanawake hawa waweze kupata fedha hizi kwa utaratibu mzuri na kufanya marejesho mazuri, mfuko uendelevu. Akasitisha, akautengeneza, ameutangaza, unarejea kuanza kutoa hizo hela. Hivi nyinyi mnajua hamjui? Hamjui? Hii ndio shida inapoanzia. Aisha Suluhu Foundation, tuna jambo letu na nyinyi. Watu hawa wanaohifadhi neno la Mungu wanahitaji pia Mungu awape maendeleo ya kiuchumi. Wasipokuwa tayari kwenye eneo hilo watapotea, na ndipo hapo sasa uchumi wote utakuwa unasomeka, wa kiume uko juu zaidi, wa wanawake uko chini, kwa sababu taarifa hazijafika. Sasa hilo tutazungumza, tushirikiane kwa mkoa wa Dar es Salaam hapa, lakini na mikoa mingine yote. Wanawake, nimesikia kuna majukwaa ya wanawake hapa. Majukwaa ya wanawake, nyosha mikono juu. Majukwaa ya wanawake oye! Hii ndio ajenda tunaoanza kuikimbiza mwezi huu, ili watu waelewe, wawe na utayari. Ile mikopo ikianza kutoka waanze kupewa, na wale watengeneza mikopo hewa, Sisi tutawafuatilia na tutawafuatilia peke yetu, tutashirikiana na taasisi kama zenu na zingine zote nchini kuona ambao wakipewa hawarejeshi na wale wanaotengeneza vikundi hewa, ili wacha Mungu wanaomhifadhi Mungu pia wanyanyuke kiuchumi, kwa sababu wanazo taarifa za fursa za maendeleo ya kiuchumi. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Akasema hapana, wanawake pia ni machinga, wanafanya biashara ndogo ndogo, si ndio? Nitenge fedha bilioni 18.5 ili pia wakopeshwe kwa riba ndogo. Tayari utaratibu umeiva, hizi ziko chini ya wizara yangu. Uende sasa kwa mkurugenzi wa halmashauri yako umwambie, naomba afisa maendeleo ya jamii atueleze huu utaratibu ukoje. Kwanza unatakiwa uwe na kitambulisho cha kidigitali, ujaze ukipate hicho kitambulisho cha kidigitali kinachosomeka kwenye mifumo mingine ya fedha. Tutakapoanza kuzitoa hizi hela muda si mrefu, uwe kwenye utayari wa kuipokea fursa hiyo. Ndugu zangu, mambo ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu mikakati ya kuwaimarisha wanawake kiuchumi siwezi kuyamaliza kuendelea kuyasema hapa. Mwongozo umeshafanyiwa mapitio, wanajukwaa mnajua mlikuwa na kikao siku moja Zanzibar. Hivi karibuni mwongozo utatoka. Haya majukwaa yatakuwa kitovu sasa cha wanawake kwenye kila mtaa, kila kijiji, kila kata, kusikia taarifa za fursa za maendeleo ya kiuchumi. Tupende kufuatilia taarifa za wizara yenu ya jamii. Wote wengi hapa mna simu janja, lakini nikiuliza wizara yenu munaifollow? Tuwe wa kweli. Wengine hawafollow, wananiuliza sasa, Gwajima hayo unayasema mbona sisi hatujayasikia? Nasema nimeyasema mpaka najisikia kunywa maji. Hivi wewe huelewi? Na habari zote ziko kiganjani kwako, simu janja unayo, ninayo. Anzeni kufuatilia wizara zenu zote, fursa zinasemwa, ili hata unapoenda kwenye halmashauri yako mtu akianza kukuteleza, kukupoteza, umrudishe kwenye mstari. Anzeni kumfuatilia Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye mwenyewe anasemaje, kisha mje kwenye wizara yenu ya jamii na wizara zingine. Hizi habari ndugu zangu zipo sasa hivi, dunia iko kiganjani kwako. Ukipitwa na taarifa ujiulize na we mwenyewe, hivi imekuwaje na dunia iko kiganjani kwangu? Hapa tunaachana na watu wengi, lakini tutawaimarisha kupitia majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ambayo mwezi huu wa 8 kuelekea mwishoni kutakuwa na taarifa mpya za kuyaamsha na kuyajenga upya kwa mujibu wa mwongozo uliofanyiwa mapitio ukiwa na maoni ya wanawake wenyewe. Mwisho sio kwa umuhimu, ndugu zangu, kwenye risala yetu nzuri mmesema changamoto. Changamoto mojawapo, mna kiwanja kilichopo katika kijiji cha Kiparang'anda, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Mpaka sasa mpo kwenye hatua ya upatikanaji wa hati miliki na hamjaweza kujenga kwa kuwa uwezo wa taasisi kifedha ni mdogo. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni mbunge na rais wa mabunge duniani, ameniambia hivi: Gwajima, wasalimie kina mama, waambie mimi napongeza hatua hiyo, na kufuatia changamoto hiyo ninawawekea kwenye akaunti yao milioni 5. Takbir, takbir! Hizo ndio salamu amenipa. Sasa kwa sababu mimi nimetumwa tu hapa, nimekuja, na kwa sababu niko na mheshimiwa naibu waziri wangu, nimeomba viongozi wa taasisi hii sasa tuwasiliane, tuwe sasa na mashirikiano na wizara yetu, na sisi tuone wapi tunaweza tukaongeza pale ambapo amepaanzisha safari Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Taasisi hii ni yetu wote, tunapaswa kuibeba na kwenda nayo pale tunapoweza kuisaidia, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Takbir. Asalamu alaikum. Kwa haya machache na mengi, Nawashukuru sana, tutaendelea kuwa na mashirikiano, tutaongea zaidi na zaidi. Mimi binafsi nimeguswa kama mama, ninajua upungufu wa neno la Mwenyezi Mungu kwa watu tunaowaongoza, ndio maana tulali usingizi sisi, tunakutana na kadhia nyingi, tunapaswa kusukuma ajenda ya Aisha Sururu Foundation ya miaka 15 nyuma iende mbele, na wengine wote kwa imani zao waige. Tuwe na taifa ambalo tukisema Mungu ibariki Tanzania, Mungu anasema naam na wabariki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kunisikiliza, niko tayari kuendelea na ratiba nyingine. Pongezi sana timu yetu ya ufundi, nyinyi ni mahiri sana, na mwaka ujao nitapenda mimi kuja kushuhudia. Ni zoezi moja zuri sana linalobariki. Mungu awabariki. Asanteni kunisikiliza.